Mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda aithibitishia dunia kwamba mabadiliko yanawezekana, watu kubadilika inawezekana, watu kutoka kuwa wabaya na kuwa wema inawezekana. Kama alikuwa jambazi ni zamani, kama alikuwa mkwepa kodi ni zamani, kama alikuwa anaonea ni zamani, kama alikuwa afati sheria na taratibu ni zamani, akisema kwamba sasa hivi ni sasa hivi, rais wa sasa ni rais wa sasa mpya na sio wa zamani.
Wewe mtazamaji wetu mpya, nikukumbushe kujiunga na sisi kwa kusubscribe ili usiwe unapitwa na taarifa zetu. Subscribe kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyopo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha itakuja alama ya kengele, ibonyeze pia, na kwa kufanya hivyo habari na taarifa zetu zote zitakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu ama kompyuta yako.
Ukifuatilia kati ya viongozi 10 nchini Tanzania ambao wameshaitokea na wameshawahi kusemwa sana na wanaharakati, lakini pia wapinzani na watu tofauti tofauti kwamba walikuwa wanaonea, walikuwa wafuati sheria na vitu vingine, basi jina la Paul Makonda litakuwepo. Tunakumbuka Paul Makonda aliwahi kuzuiwa na nchi ya Marekani kwenda Marekani akidai kwamba yeye alikuwa anaonea au wafuati haki za binadamu, lakini vile vile alivyokuwa mkuu tu wa mkoa wa Arusha, kitengo cha haki za binadamu Arusha kilijitokeza na kusema pia anaonea au wafuati haki za binadamu na kumuita pia mpaka mahakamani ambapo hatufahamu kama alienda au la. Lakini vile vile vimajuzi Tundu Lissu amejitokeza hadharani mbele ya vyombo vya habari na kusema kwamba wale watu waliokuwa wamempiga risasi waliongozwa na Paul Makonda. Hiyo yote ikimaanisha kwamba Paul Makonda pia alikuwa labda ni mtu fulani mwenye ukatili. Sasa Oktoba 9, 2024 Paul Makonda aliongea na wafanyabiashara wa mkoa wa Arusha, ambapo akiongea nao aliongea maneno mazito ambayo yamewafanya Watanzania wengi kuamini moja kwa moja kwamba watu wanaweza kubadilika na mabadiliko yanawezekana. Mtu anaweza kutoka kwenda kuwa mwizi na kwenda kuwa mwema. Mtu anaweza kutoka kwenda kuwa mkatili na kwenda kuwa mtu mwema na mzuri na mwenye faida kwa watu. Tumsikilize kwanza hapa, alafu nitarudi kukumalizia hili.
Nisingependa kusikia ya kwamba kuna mfanyabiashara anaonewa au anatishwa atoe fedha ili aidha atengenezewe network au jambo lake linakwamishwa ili atoe nini? Pesa. Watendaji wa serikali, naomba tuelewane kabisa. Mtendaji yoyote wa serikali atakayebainika kwenye ngazi yoyote ile anamkandamiza mfanyabiashara ili achukue pesa, kibarua chake kitakoma hapo hapo. Na mimi ndugu yenu nimebahatika kuishi kwenye mapambano kwa muda kidogo, kwa hiyo woga sina. Haitajalisha wewe ni nani, umeletwa na nani. Tunataka wafanyabiashara wa mkoa wa Arusha wafurahie uwepo wa serikali ya awamu ya sita, watoke kifua mbele, kwa kuwa rais amekuwa champion wa mafanikio yao. Mikutano anayokuja yeye mwenyewe katika mkoa wetu wa Arusha, lengo ni kuwajengea uwezo wa wafanyabiashara wa mkoa wa Arusha. Ile habari ya kuwafanya wafanyabiashara mateka, akitaka kufanya mimi nitakupigia bana, mimi najua mambo yako bana, unayoyajua ya kale, tazama sasa amekuwa mapya. Tunaelewana vizuri? Kama alikuwa mwizi huyo mfanyabiashara au alikwepa kodi, hayo ni ya kale. Sasa amekuwa, tuna rais anayetaka watu wafanye mambo yao kwa uhuru na kujiamini katika shughuli zao. Sio sisi tunatumia fursa zetu za kuwakandamiza hao watu.
Mtazamaji wangu, ukimsikiliza kwa makini Paul Makonda hapo, kuna mahali anasema mfanyabiashara ama mtu asionewe kwa sababu ya historia yake, labda zamani alikuwa mwizi ama alikuwa mlipa kodi na kadhalika. Ukiamini kwamba na sasa hivi atakuwa hivyo, au kwa sababu unajua mambo yake hayo, basi umuonee kwa sababu hizo, akisema kwamba tazama sasa amekuwa mpya, ikiwa hilo ni neno la Biblia. Na anasema pia watu wanabadilika na wanakuwa wapya. Kwa hiyo serikali hii ya awamu ya sita watu waongozwe kama serikali ya awamu ya sita, na iliyopita basi yaachwe, watu wasiamini kama watu bado wako kama zamani. Lakini ukifuatilia kwa undani zaidi kwenye komenti nyingi za watu juu ya kauli za Makonda, basi wengi wamesema hata mkuu wa mkoa Kama aliwahi kupewa lawama nyingi huko nyuma kwamba alikuwa kuna mambo anafanya sio mazuri, basi yeye kama kiongozi mkuu wa mkoa alisema watu wanabadilika, huenda ama na yeye amebadilika kabisa. Kwani hata hivyo tuliona baada ya kutoka kwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam aliegemea ama kukimbilia kanisani moja kwa moja, ambapo tulikuwa tunaona akiombewa mpaka anatokwa machozi, lakini sehemu nyingine tulikuwa tunaona akiombea watu na kutoa neno pia kanisani. Lakini pia alipotolewa na Rais Samia kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha, siku ya kwanza anapofika ofisini, mtumishi wa Mungu Mwamposa pamoja na maaskofu walifika na kupiga neno na kushusha upako ndani ya ofisi ile. Lakini mpaka leo anapoongea na wananchi wa mkoa wa Arusha bado anaongea mambo ya kiimani, kutaja mistari ya Biblia na kujionyesha ni mtu mwokovu ambaye kiukweli kama mwanzo alikuwa sio mwokovu, basi wengi wanaamini amebadilika. Kufuatia haya, watu wengi wanaamini Makonda huyu sio yule wa zamani, bali ni Makonda mwema. Kutokana kwa nyuma alishapewa tuhuma nyingi sana. Niachie komenti yako juu ya hili hapa chini na sisi tutasoma. Nikukumbushe usisahau kusubscribe ili usiwe unapitwa na taarifa zetu. Hii ni Yetu News. Mimi ni Limo Grand Sana, hakikisha haupitwi na taarifa zetu.
Hakikisha umesubscribe, umecomment, umelike na kushare.